Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa kawaida huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na mimi Ken lazima niwashukuru wote ambao mnaendelea kusimama na KenTech kwa ile support mnanipea, kazi mnanitia, shughuli zinaenda mbele. Leo nataka tena niwahimize muendelee ku support yule ambaye ako na swali, neno, maoni, yule anaona makosa anaongea hapo kwa comment, kwa sababu tunataka yote positive na negative kwa ajili ya ukuaji wa KenTech. So leo tunaendelea na ile project ya Mumias ya hidden roof, na leo nataka kuweka mabati. Tuko hapa na timu yote na tumeanza ile preparation ya kuweka mabati. Hapa tunaanza na ile water channel ambayo huwa tunaweka hapa katikati, na niliwaambia mara nyingi huwa inakorogwa, lakini ya ingine mbadala unaweza tumia plain sheet ama flat sheet kwa kutengeneza huu mtaro. Unafaa uwekwe kwa umakini kwa sababu uko katikati ya nyumba na unazuia leakage zile ambazo zitakuja kusumbua baadaye ukiishi ndani ya hiyo nyumba. Ndio maana huwa tunajaribu kila kazi ifanywe na wale expert, wale wenye ujuzi, ili iweze kufikia kiwango kile kinachofaa. Hii hapa ndio hiyo water channel. Jua limewaka, ni mchana na niko juu. Hii ndio hiyo water channel ambayo tunajaribu kuiweka kwa ustaarabu makini, to make sure kwamba maji yanapotoka huku kwenye mabati huku upande huu yana flow kwenye huu mtaro, na yale yanatoka huku yanakuja kwenye hii water channel, na inaweza kutokea mwisho wa nyumba upande wote mara mbili. Sababu tunataka hiyo maji ipite upande mara mbili ni kwa sababu inasaidia kubalance maji, kupunguza ile uzito na kumake sure maji ina flow bila kukwama mahali pamoja. So hii hidden roof kama hiyo unaona tunatumia normal DUMUZAS. Uzuri wa hidden roof unaweza tumia mabati yoyote na itajificha, bora iwe imefikia ile kiwango inayofaa. So kama hii tunatumia DUMUZAS gauge 30 which is available kwa hii kampuni za MRM. Mabati hii normal huwa ni DUMUZAS, na hiyo ndio the cheapest na best. Uzuri ya mabati ya DUMUZAS ni heat proof. Kama umewahi tumia haya mabati, nyumba yake huwa ni nyumba ambayo iko very cool, sababu DUMUZAS heat huwa haipenetrate mpaka ndani. Imewekwa kitu inaitwa alloy zinc. Kazi ya hiyo ni kupunguza hiyo heat kuingia ndani ya nyumba na kupunguza kutu. So tunapoendelea lazima tuonyeshane vile tunatembea muweze kujua uzuri na wepesi wa hidden roof. Hidden roof unavyoangalia hapa inachukua mbao chache, inajengwa gables. Kitu hidden roof inaongeza ni matofali kidogo, lakini mbao inachukua chache, matofali pia ni chache. Kama hii ni 2 bedroom na itachukua tu mabati 40 peke yake. Hii ni kumaanisha iko cost effective na inapunguza gharama. So Ken najaribu kung'ang'ana nisongeze hii kazi mbele ili hidden roof ishe. Lakini hidden roof ikiisha, uzuri wa hidden roof ni zile molding vile huwa inaisha, sababu na hii roof hamtaiona, ni saizi unaiona, lakini ikishaisha inapotea, huwezi iona tena. So tuko hapa na experts wale niko nao, najaribu kurun hii kazi kuhakikishe kazi inaenda sambamba. Wote wametulia, wanangoja kazi, wako eager, hata na wachelewesha akiwa nataka wachape kazi siku yao iishe. So tunaendelea. Hidden roof unaona, ukiangalia juu ni mbao, unaweza hesabu tu, lakini inafaa ni roof ambayo iko challenging somehow, inataka utaalam na pia bado haitaonekana. Kwa hivyo hata ile utaalamu unafanya ni kwa uzuri tu ya mwenye nyumba, lakini haiwezi onekana kwa ule wa nje. So uzuri wa hidden roof ni finishing ya ukuta, na ikishaisha tunaona vile inaendelea. Now our hidden roof roofing is complete. Tushaweka mabati, tushamaliza. Hii huwa inachukua muda kidogo na inachukua pia mabati kidogo. So hii kama tungepea normal roofing ingechukua about 65 or 60 to 65 iron sheets, but now it's hidden roof. Ilikuwa ni approximate na 40, but hata hivyo imechukua only 36. So the Hidden roof is complete. This is the aerial view of hidden roof. Mabati huwa yanatoka huku na huku, yanakuja yanakutana kwenye huu water channel. This water channel is what we call a normal roofings valley. This one ndio sasa inataka kupitwa. Hii ndio tunasema inataka usafi. You make sure hakuna matawi zinakaa hapa, hakuna vitu zinaozea hapa for the safety of it. That's why tuna prefer kunakuwa hata na ngazi. Uchafu ikiwa huku juu, hii space tunaacha pana, inaweza fagiliwa na ufagio to make sure it is ever clean. Vitu kama msumari ikianguka ndani, lazima nifuate niokote, to make sure hiyo msumari ikibaki hapo ishikane na maji, inapiga kutu na inapiga kutu na ile bati iko chini, so inaleta decay. So hizo ndio challenges za hidden roof, but hidden roof is just a simple slope. Hauipei ile pitch kuwa kubwa, kwa sababu ukiinua sana huku ikuwe ile iko raised, ile high roof kama zile huwa tunajenga, inakupea challenge ya kujenga matofali mingi ama mawe mingi huko kando. So hii mabati inaonekana hivi, tunaweka mabati kwanza, alafu kisha tujenge huku kando, itoshane kwote round, ikuwe juu yake ni box shape ile ya kuleta picha ya kitu moja. So kwa saizi tutajenga juu ya hii mabati na nitakuwa naonyesha vile tunaendelea. So hidden roof ndio hii. Najua hatujawahi kuwa hapa na hidden roof. Kuna ingine nilifanya mahali sijaweka mabati, nitawapea video yake pia uone, ile nayo ni mabati ya color. But the good thing about hidden roof, unaweza tumia mabati yoyote. Another thing, unapojenga tafuta quality. Color ya mabati ni urembo tu. Quality ya mabati ni kampuni, number one. Number two ni gauge. Ukiwa na gauge, the required gauge, hiyo ndio inakufaa wewe, ndio itadumu kwa nyumba yako, ndio itakuokolea pesa, ndio itakufanya udumu na hiyo nyumba. Color inaweza fade. By the way, color hata kama tutanunua kwa hizi kampuni tunazozisifu, after sometimes with all, kwa njia zote lazima hiyo color itafade. So color ikisha fade, lakini uwe na gauge, ubaki na gauge, wewe una faida. So wakati unanunua mabati, hata kama kampuni waje, kitu ufuatilie sana ni gauge. We need the heavy gauge iron sheet for a long duration. Gauge ndio inadumu, si color. Color inaweza piga kutu ukaweka retouch, ukapaka upya. By the way, hawa watu wa kampuni wakati wanakuambia we have a warranty, hawamaanishi kwamba hiyo mabati ikifade watakupea mabati ingine. No. The only thing they can give you, wanaweza kupea color nyingine ukaenda ukapaka kwa hayo mabati. So wakati unanunua mabati, iwe ni kampuni gani, consider gauge. Once uko na gauge, rangi itafade because warranty unaambiwa ni 15 years. Then after 15 years warranty itakuwa expire, meaning hiyo rangi itakuwa imechange, na ikichange utaweka, but gauge haiwezi badilika. Gauge ni ule uzito, hauwezi badilika. Make sure wherever you do shopping of mabati, consider gauge, have the gauge, and be the gauge is what will benefit you. So what I can advise, you go for genuine and authorized companies. You buy genuine product from the company and you will get the better outcome of that thing. So kwa saizi hii tunashuka sasa, tunaendelea na plaster chini na our hidden roof is now over. Hidden roof ikishaisha hii huwa hatuna ile kofia ya kumalizia ya kukula kuku, hii huwa tunamaliza tu. So ndio hivyo. Thank you all. Thank you all.